Tangu tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu tumeanzisha operesheni maalum ya kuwakamata madereva wanaovunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa kufanya matendo hatarishi barabarani yanayoweza kusababisha ajali. Operesheni hiyo ambayo nimesema imeanza tarehe 14 mwezi huu wa 7 mwaka huu inaendelea katika barabara zote za mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi wa habari, dereva kuendesha gari akiwa amelewa ni kitendo hatarishi kinachoweza kusababisha ajali. Hivyo wavunjifu hao wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani tumeendelea kuwakamata na wengine ambao wameshikiliwa wanaendelea kuhojiwa ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria. Katika operation hiyo ambayo inaendelea mpaka sasa tumeweza kukamata watuhumiwa 11. Madereva hao na wamiliki wa magari hayo ambayo wakati mwingine huharibika kwa ubovu wanakumbushwa kuyatengeneza magari yao kabla ya kuanza safari ili kujiridhisha na ubora au uimara wa magari hayo. Na pale ambapo magari hayo yanaharibika, basi madereva wanakumbushwa kuweka viakisi mwanga, wataalamu wanaita triangle reflectors, kwenye magari yao ili watumiaji wengine wa barabara waweze kuchukua tahadhari wanapokuwa wanapita katika maeneo hayo. Pia madereva na wamiliki wanatakiwa kuyatengeneza magari pale yanapoharibika kwa uharaka ili yapishe watumiaji wengine wa barabara kuendelea na safari. Hata hivyo, misako hiyo inakwenda sambamba na ukaguzi wa magari unaofanywa na wakaguzi wetu wa magari na kuchukua hatua kwa madereva wanaoendesha magari mabovu na wamiliki ambao wameruhusu magari mabovu kutembea barabarani. Kadri ambavyo kazi hii inaendelea ya operation hiyo, tutaendelea kuwapatia taarifa ya kazi hiyo inayoendelea barabarani. Ndugu zangu waandishi wa habari, watuhumiwa watafikishwa mahakamani uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linazidi kutoa wito kwa wananchi, hasa madereva, kuacha kuendesha vyombo vya moto barabarani wakiwa wamelewa, na linawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa askari wa jeshi la polisi wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, ili kurahisisha kazi za usimamizi wa sheria za nchi na za usimamiaji wa sheria, utekelezaji wa sheria za nchi yetu. Hivyo kwa maana hiyo, kamwe hatutafumbia macho vitendo vya kibabe vinavyofanywa na madereva, vitendo vya kibabe vinavyofanywa na wamiliki wa magari kwa kuwazuia kwa namna yoyote ile askari wetu wawapo kazini. Jeshi la Polisi litachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria.